Inapokuja kwenye swala la mwaliko, kualika, kiukweli Harmonize hahusiki kabisa na kualika watu. Lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika mziki wangu. Kila mtu amefanya mimi nikawa Harmonize, kuanzia waandishi wa habari, media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu awepo pale. Sasa sijajua watu ambao walikuwa kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika watu wanaitwa RSVP, ndio wanaandika mtu fulani atakuwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambavyo wenyewe wanavijua.
RSVP. RSVP.
Lakini as mimi kama mimi nitamani kila mtu awepo. Swala la kupost, kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imekuwa success sana, lakini hata launch imekuwa success sana. Kila mtu ameposti wimbo wangu. Kiukweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yote ambaye amepost album yangu, hata ukiwa na followers watatu, hata ukiwa na followers wanne, hata ukiwa umepost katika status yako ya WhatsApp, kiukweli mimi nashukuru sana, kwa sababu naamini ungeweza kuposti vitu vingine vya kuburudisha. Na sio mnafiki, nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu. Na naamini watu wote wana mchango. Inawezekana hata wewe bro umeniposti lakini sijaona, maskini ya Mungu, au sijakushukuru, sijakukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza naanza muziki wangu. Niwashukuru tu watu wote ambao wamenipostia. Yeah. Ndio baba.
Unacheka nini?
Ndio baba.
Tusikilizane, tusikilizane.
Eh?
Piracy.
Okay, swali nzuri sana. Kiukweli bana, nizungumze kitu kimoja. Ukienda deep kwenye hili swala, swali lako ni zuri sana brother, kwa sababu ndo kuna maslahi yangu mimi, lakini pia hata maslahi ya taifa kwa ujumla. Kiukweli bana, system yetu Tanzania haijakaa vizuri bado. Lakini hata sisi wenyewe wa Tanzania tuna moyo wa kusupport na tunataka kusupport, lakini kuna baadhi ya vitu hatuko tayari au aidha hatujazoeshwa hivyo, lakini naamini mdogo mdogo tuta change na kwenda kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Album ni 8 GB. Nilikuwa natamani niweke mfumo ambao album ngoma ikishakaumu ukidownload huwezi kuifuta na kuweka ngoma nyingine. Yaani kwamba huwezi kuongeza chochote, yani kwamba eti niseme huwezi kuongeza chochote, yani kwamba hizo ngoma ambazo 18 zipo ni hizo zinaweza kuwa kitu chochote, lakini nikagundua kwamba yani is no need album iwe na ngoma 18 ambazo huwezi kuzifuta, lakini iwe na nafasi mtu ukitaka kuweka vitu vyako vya ofisini unaweza kuweka, kwa sababu haiwezekani mtu ununue album kama hivi. Kwa wenzetu inawezekana ukinunua album kama hivi umenunua zako, huwezi kuweka kitu chochote, ukitaka kusikiza Harmonize unamsikiliza, lakini kwa Tanzania kutokana na uchumi wetu na yale mazingira ambayo tumezoeshwa kidogo inakuwa ni ngumu. Mtu ukinunua album yako kama hivi, uwe unaweka vitu vyako vya ofisini, unaweka ngoma za watu wengine na vitu kama hivyo. So ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album huwezi kuzifuta, lakini kutakuwa na nafasi ya kuweka ngoma zingine ambazo kwenye hiyo flash ambazo utazipenda wewe mwenyewe.
Kwenye flash.
Haijalishi ngoma za msanii gani, haijalishi vitu gani, vitu vingine. Ina maana itakuwa na nafasi kubwa. Album itakuwa ni 8 GB. Kwa hiyo ukinunua, unanunua ile 25,000, unanunua album ya Harmonize, lakini pia unanunua na nafasi flash ambayo itakuruhusu kuweka vitu vyako vingine vya kazini na vitu vingine vyote ambavyo unavipenda na ngoma za wasanii wengine zote. Lakini katika mfumo wa CD kutakuwa tuna ile system kwamba hauwezi kufuta ngoma ambazo ziko humu, kwa sababu tumededicate kwa ajili ya Afro artist. Yeah. Kwa kukopi kwa Tanzania huwezi kuzuia, kwa sababu kwenye flash huwezi kukopi, kwenye CD huwezi kukopi, lakini watu wanachukua YouTube mzigo mzee wanapakua. Wanapakua mzigo YouTube wanaweka. So niombe tu serikali yangu, naamini serikali imekuwa ikijitoa sana katika swala la sanaa, inatolea macho sana. Naamini kabisa punde si punde tutapata mganguzi wa kutengeneza system vizuri ikieleweka, kila mtu akawa anapata haki yake. Mimi naamini kabisa hata ndugu zetu wa Marekani au nchi nyingine ambazo zimeendelea kisanaa hawakuamka tu asubuhi wakapata ufumbuzi, suluhisho. Kwa naamini as long as kwamba tuna viongozi ambao wanajituma na wana passion. Mshukuru sana baba yetu Mwakyembe, ni mtu ambaye anafuatilia sana na ana passion ya kufanya hicho kitu, lakini pia viongozi wetu wa BASATA pia nao wanahusika katika entertainment wamekuwa wana passion sana ya kufuatilia hivyo vitu. So naamini punde si punde mfumbuzi atapatikana na vitu vingine vitaendelea. Yeah.
Kiukweli bana, system yetu Tanzania haijakaa vizuri bado. Lakini hata sisi wenyewe wa Tanzania tuna moyo wa kusupport na tunataka kusupport, lakini kuna baadhi ya vitu hatuko tayari au aidha hatujazoeshwa hivyo, lakini naamini mdogo mdogo tutachange na kwenda kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Album ni 8 GB. Nilikuwa natamani niweke mfumo ambao album ngoma ikishakaumu ukidownload huwezi kuifuta na kuweka ngoma nyingine. Yaani kwamba huwezi kuongeza chochote, yani kwamba eti niseme huwezi kuongeza chochote, yani kwamba hizo ngoma ambazo 18 zipo ni hizo hizo kwa kitu chochote, lakini nikagundua kwamba yani is no need album iwe na ngoma 18 ambazo huwezi kuzifuta, lakini iwe na nafasi mtu ukitaka kuweka vitu vyako vya ofisini unaweza kuweka, kwa sababu haiwezekani mtu ununue album kama hivi. Kwa wenzetu inawezekana ukinunua album kama hivi umenunua zako, huwezi kuweka kitu chochote, ukitaka kusikiza Harmonize unamsikiliza, lakini kwa Tanzania kutokana na uchumi wetu na yale mazingira ambayo tumezoeshwa kidogo inakuwa ni ngumu. Mtu ukinunua album yako kama hivi, wewe unaweka vitu vyako vya ofisini, unaweka ngoma za watu wengine na vitu kama hivyo. So ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album huwezi kuzifuta, lakini kutakuwa na nafasi ya kuweka ngoma zingine ambazo kwenye hiyo flash ambazo utazipenda wewe mwenyewe. Haijalishi ngoma za msanii gani, haijalishi vitu gani, vitu vingine. Ina maana itakuwa na nafasi kubwa. Album itakuwa ni 8 GB. Kwa ukinunua, unanunua ile 25,000, unanunua album ya Harmonize, lakini pia unanunua na nafasi flash ambayo itakuruhusu kuweka vitu vyako vingine vya kazini na vitu vingine vyote ambavyo unavipenda na ngoma za wasanii wengine zote. Lakini katika mfumo wa CD kutakuwa na ile system kwamba hauwezi kufuta ngoma ambazo ziko humu kwa sababu tumededicate kwa ajili ya Afro East. Yeah.
Kukopi kuweka kwenye kompyuta inawezekana.
Kukopi kwa Tanzania huwezi kuzuia kwa sababu kwenye flash huwezi kukopi, kwenye CD huwezi kukopi, lakini watu wanachukua YouTube mzigo mzee wanapakua. Wanapakua mzigo YouTube wanaweka. So niombe tu serikali yangu, naamini serikali imekuwa ikijitoa sana katika swala sanaa, naitolea macho sana. Naamini kabisa punde si punde tutapata mganguzi wa kutengeneza system vizuri ikieleweka, kila mtu akawa anapata haki yake. Mimi naamini kabisa hata ndugu zetu wa Marekani au nchi nyingine ambazo zimeendelea kisanaa hawakuamka tu asubuhi wakapata ufumbuzi, suluhisho. Kwa naamini as long as kwamba tuna viongozi ambao wanajituma na wana passion. Mshukuru sana baba yetu Mwakyembe, ni mtu ambaye anafuatilia sana na ana passion ya kufanya hicho kitu, lakini pia viongozi wetu wa BASATA pia nao wanahusika katika entertainment wamekuwa wana passion sana ya kufuatilia hivyo vitu. So naamini punde si punde mfumbuzi atapatikana na vitu vingine vitaendelea. Yeah.
Okay, asante. Mimi naitwa Asbiria kutokea HBTV. Maisha ya media na muziki, watu wengi tunaamini kwamba huwa ni maisha fake. Walio wengi ambao wako nje ya media lakini pia nje ya muziki. Sasa kulingana na kile ambacho Harmonize tunaona unakifanya, inaonekana kwamba kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho huenda umefanikiwa kumiliki ama huenda kuna endorsement kubwa ambazo zimetokea wewe kuwa nazo. Sasa ningetamani kufahamu jambo moja.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.